All competition.
Mzize atakuwa kafikisha.
Kafika 10.
I think so.
Yaani jumlisha zile 4 au 5 zilizokana za FA kwenye ligi ana ngapi?
Maybe utajaribu kuangalia.
Tutaangalia hiyo, tufuatilie, lakini maana yangu ni kwamba sasa hivi ukichukua takwimu zao hawajaachana mbali. Na kuna mwingine kaanza msimu, mwingine kaja nusu ya msimu. Na unaweza ukabeti sasa hivi kwamba inawezekana msimu ukaisha Guede akawa na goli nyingi kuliko Mzize.
Yeah.
Na hayo makosa ambayo Mzize amekuwa akiyafanya kwenye kupoteza nafasi ndio amempelekea na yeye kupoteza namba yake kwa Guede.
Yeah.
Umeona? Kama angekuwa anajaribu kuconvert nafasi zile ambazo anapoteza, pengine hata Gamondi asingekuwa anaona tija ya kuwa anaanza na Guede over Mzize.
Yeah.
Pengine hata Yanga wenyewe wasingeona tija ya kuingia sokoni dirisha dogo kwa ajili ya kutafuta mshambuliaji. Unajua Yanga wamechelewa sana kufanya call ya kusajili mshambuliaji ni kwa sababu waliamini huenda Mzize kuna kitu anaenda kukiofa going this season. Lakini mambo yamekuwa ni vice versa. Nafasi alizozipoteza ni nyingi na zingine ni crucial, kwa sababu tunazungumza light kama angetumia hata nafasi moja au mbili kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi, pengine tungezungumza mengine saizi, labda tungekuwa tunazungumzia Yanga kwenye nusu finali, lakini hayajatumika. Kwa hiyo kuna nafasi ambazo ni crucial, zingine zimeigharimu timu kwa namna moja au nyingine. Kwa ni ana vitu vya kujifunza.
Unajua, nadhani Gamondi anampeleka Guede next level. Baadhi ya watu watakuwa wanajaribu kushangaa kwa nini nimezungumza hivi. Kwa sababu Joseph Guede this time yuko na miaka 29, si ndio? Na ukijaribu kutazama kwenye career yake, Joseph Guede msimu wake bora nadhani ilikuwa ni 2019 na 20 akiwa na FAR Rabat, ambapo alikwenda kuconvert mabao 10 kwenye mashindano yote. Alicheza zaidi ya mechi 25, nadhani zilikuwa mechi 28 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kwenye mashindano yote akafunga mabao 10. Alitoka hapo akaenda Emirates, alifunga mabao 7. Kwenye career yake yote mabao 10 ndio ulikuwa msimu wake bora. Lakini leo tunavyozungumza Joseph Guede kaingia Januari Yanga, na sio kama hiyo Januari alikuwa ni regular starter, hapana. Ilibidi asubiri karibu mwezi mmoja na nusu kuanza kupata nafasi ya kutosha pale Yanga. Hii leo tunazungumza ni mwezi wa 5, Joseph Guede anatafuta mabao 10, ana mabao 9.
Na huo mwezi mmoja alikuwa anajitafuta.
Alikuwa anajitafuta.
Alikuwa yuko down.
Ina maana akifunga goli moja anakwenda kuifikia rekodi ya msimu wake bora wa 2019 akiwa na FAR Rabat.
Yeah.
Na mimi nilivyokuwa najaribu kuambia Watanzania kwamba Joseph Guede ni mtu, pengine waliniona mchambuzi kichaa.
Ndio.
Lakini inabidi ifike hatua tuheshimu pia hata maoni ya wachambuzi.
Ndio.
Joseph, ukitazama mikimbio yake, Tanzania atafunga sana magoli mkai. Atafunga sana magoli
Kulingana na aina ya walinzi tuliokuwa nao.
kulingana na aina ya walinzi, lakini pia kutokana na staili yake ya uchezaji.
Yeah.
Unajua watu walihisi Yanga watakwenda sokoni kusajili mshambuliaji mwenye version ya Mayele, kwamba atakuwa anakimbia sana, anakwenda kwenye channel, anareceive mpira, anakimbizana na mabeki kwenye one on one. Lakini Guede sio aina ya huyo mshambuliaji. Guede ni aina ya mshambuliaji mjanja sana. Ukitazama movement za Guede ni ngumu sana hata kwa mabeki wetu kuweza kumdefend, ndio maana anafunga for fun. Dakika 2 Guede utamkuta pembeni upande wa kushoto kwenye channel. As a winger ametulia tu, hahitaji hata touch nyingi, nyie pasini mpira mnavyotaka. Dakika 2 zijazo utamkuta kwenye channel ya kulia kama winga ametulia. Afu dakika 2 zijazo utamkuta kwenye box.
Yeah.
Kama wewe ni center back, ni Ame ni Madeleke, unajiuliza hivi huyu mtu yuko wapi? Kwa sababu nikijaribu kumfuata hapa namkuta kwenye channel ya kushoto, nikijaribu kwenda kulia namkuta tayari yuko kwenye box. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani tunasema ni a center forward, complete center forward. Ni mtu ambaye anahama na mikimbio yake ni ya akili zaidi, hahitaji movements nyingi. Kwa hiyo kwa aina ya walinzi wetu wengi ambao wanapenda sana kufanya man to man marking, yani mtu anampania kwamba leo fulani atembei, ni ngumu sana kuweza kumdefend kwa sababu hakai kwenye eneo moja, badala yake anakuwa ana rotate maeneo yote ya pale mbele, na mwisho wa siku anajikuta ni mwenyewe, mipira inakuja, anasubiri wakati sahihi, anaweka ndani. So I think huyu jamaa anaendelea kufunga mabao.
Ndio.
Na wala sitoshangaa msimu huu anakwenda kwenye 16 kwa sababu bado mechi zipo. Kuna mechi mbili maybe za FA kama atafika finali. Yanga amebaki na mechi 5 za ligi kuu.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata kamba nyingine 7 mwamba akafunga.
Hata Kamwe pia amezungumza kwamba kuna mechi ambayo yeye anaamini Guede atafunga hat-trick.
Yeah, why not?
Utabiri wa Alikamwe.
Yeah, why not?
Na Kamwe naye wakati mwingine anatabiri vitu ambavyo vinatokea. Tabiri kwamba Simba hawatopata matokeo katika michezo kadhaa hivi na ikatokea kweli. Kwa hiyo Kamwe naye anakuwa mtabiri fulani hivi. Sasa Guede alianza kujitafuta na tukamtolea maoni katika namna moja ama nyingine, na siku zote ukiwa umeanza kawaida kawaida hivi bado haujajipata, kila mchambuzi, kila mtangazaji atakuwa na maoni yake, mashabiki pia watakuwa na maoni yake.
Na pia tutabirie kama atabaki au ataondoka.
Sasa hapo ni kwa Alikamwe. Lakini tukienda mbali zaidi, mchezaji akifanya vizuri basi unampongeza.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Guede hivi sasa taratibu taratibu, mdogo mdogo anaanza kuingia kwenye mioyo ya wanayanga kutokana na magoli yake pia.
Yaani maana yake kwenye ubingwa wa msimu huu wa Yanga, Joseph Guede ameshachangia pointi 6.
Ndio. Yeah. Ndio.
Anamkaribia kwa karibu pointi ambazo amechangia Mudathiri Yahya basi.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Pointi 6 ipi na ipi?
Mechi na Coastal Union alifunga mechi ile 1-0 inaisha, sio?
Okay.
Alifunga yeye goli. Mechi ya leo 1-0.
Mechi ya Simba.
Mechi ya Simba ndo kawapa pia. Kafunga goli la pili.
Sasa unajua kwa nini mechi ya Simba mimi nimeiweka pembeni?
Ndio.
Si ni mechi ambayo walishinda 2-0. Na I mean 2-1, sorry.
2-1.
Ndio.
Lakini by then walikuwa wako mbele kwa 2-0 mpaka Simba anapata goli moja. Si unaelewa? Ingekuwa 1-1, yeye anaweka la pili, unasema kaweka la ushindi.
Yeah.
Lakini pale tunasema ilijazia. Mwingine anaweza akaamua kulihesabia. Ila tu mimi kwa mahesabu yangu, yes, nimeamua kuhesabia zile ambazo ni clean.
Wewe kwa mahesabu yako.
Yaani hamna goli la ziada wala
Afu rejea tena kwenye Champions League game na Belouizdad.
Na Belouizdad.
Belouizdad ya kawapeleka robo finali. Kwa hiyo kuna namna fulani kaji wajua nachocheka.
Kawavusha pia nani FA dhidi ya Polisi, sikaweka 2 kama unakumbuka. Kaweka 2 dhidi ya Polisi.
Dhidi ya Polisi Tanzania.
Ilikuwa ngapi ngapi kwenye mechi matokeo yake?
Hebu ngoja tukumbuke.
Kama sio 3-0 ni 2-0. Yeye alifunga goli zote mbili. Na ndo alifungua akaunti pale kama unakumbuka.
Kwa hoja yangu ni kwamba sasa hivi kuna namna ambayo kapeleka swali kwa engineer.
Ndio.
Na kuna namna ambayo kaamua tu kuwauliza mashabiki. Yaani kaamua tu kuwashughulisha mashabiki. Sasa hivi inawezekana kukaa kuna maswali ya watu kujiuliza, kwa sababu hapa ndo Mzize anapotoka kwenye hichi kichaka. Na kinachomtoa kwenye hichi kichaka ni uraia, kwamba yeye ni Mtanzania, hayuko kwenye wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Kwa kama Yanga watahitaji kuingia sokoni kuleta mshambuliaji mwingine, ni wazi hawezi kuwa kutokea Tanzania.
Ile mechi ilikuwa 5-0 ile.
Okay, 5-0 hatuwezi kuihesabia.
Ndio.
Labda unihesabie ile na Singida Fountain Gate ambayo aliweka 2 yeye, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Aliweka 2 ya.
Lakini pia ile maanake kuna ushindi ulikuwa ni wa goli 3. Kwa hiyo naendelea pale nilipoishia kwamba Mzize atakuwa anatoka kwenye hicho kichaka kwa sababu yeye ni mzawa, hahesabiwi kwenye wachezaji wa kigeni. Kwa light kama Yanga wanahitaji kuongeza mshambuliaji mwingine, hawezi kutokea Tanzania. Kwa sababu sioni mchezaji au mshambuliaji mzawa ambaye anaenda kuongeza kitu kipya kwenye nafasi ya ushambuliaji kwa kikosi cha Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo it's very obvious lazima waende nje. Na wakienda nje hawawezi kuwa na striker watatu wa kigeni. Impossible hiyo.
Ambao ni
Ambao sasa maanake watakuwa na Musonda, watakuwa na Guede, labda na huyo mwingine additional. Kwa kama watahitaji kuleta mshambuliaji, maanake either Musonda either Guede, mmoja kati yako apishe.
sio kama sasa hivi Musonda anahesabika kama winga Yanga.
Anahesabika hivyo kwa sababu tu namna ambavyo wanacheza.
Yeah.
Lakini leo hii ndo unapata fursa ya kupanga kikosi chako as you are speaking kwamba ndo strong kikosi bora cha Yanga unapanga. Au wewe unamcount kwamba Musonda anakupa kilicho bora kwenye nafasi ya pembeni.
Maybe tutajaribu kuangalia, lakini nadhani Itakuwa ni ngumu sana kwa Guede kuweza kuachwa Paul Mkai, kwa sababu
Mimi ameanza kunipa matumaini.
possibly Yanga watamsajili Prince Dube kama kila kitu kitakaa sawa, ambaye Prince Dube ni runner zaidi.
Ndio.
Yaani kuna games ambazo unahitaji kuwa na mtu kama Guede ambaye anafanya hizo movements mara kwa mara kwenye box, and then kuna muda unahitaji mtu kama Prince Dube ambaye muda wote yeye ana run, anakimbia, na hususa kama unacheza game ya counter attack unahitaji mtu kama Prince Dube kwa sababu yuko na hiyo energy, ability pia kwenye 1v1, kitu ambacho Guede hakupi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwa na hao washambuliaji wawili kwamba una Dube, una Joseph Guede, afu na Clement Mzize ambaye ni mzawa. Nakumbuka hata ile Simba iliyofanya maajabu, nakumbuka Po ilikuwa na washambuliaji wanne, watatu wawili wa kigeni, wawili wazawa.
Na.
Yaani walikuwa wana Boko, wana Sheva au ni wazawa, afu wako na Medi, afu wako na Kope Mugalu.
Muga. Yeah.
Ni Simba ambayo ilikuwa inapiga kila mtu mbele yao. Kwa hiyo sio dhambi kuwa na ushambuliaji wanne kwa sababu una competition. Ndicho kitu ambacho Yanga sasa hivi wanakifanya hata kwenye midfield. Ukijaribu kuangalia Po, vilabu vyetu vimekuwa vinafeli kwa sababu havina upana wa kikosi kwenye Champions League.
Yeah.
Ileo ukienda kukutana na Mamelodi, mechi ya kwanza tazama kikosi cha Mamelodi dhidi ya Yanga, afu tazama mechi ya pili Yanga na Mamelodi. Kikosi cha Mamelodi totally wachezaji wengi walibadilika. Kwa unaweza ukajiandaa na approach ya kuwakabili watu fulani, afu hawa majanto wanakubadilishia kikosi. Ndo kitu ambacho hata vilabu vyetu sasa hivi vinatakiwa kuwa nacho, kwamba hii leo Mamelodi wanaweza kuja wamejipanga na Pacome, afu wakaja wakakutana na mtu mwingine tofauti, au wamejipanga na Guede wanakutana na Dube.
Ndio.
Ndivyo watu wanavyoshinda kwenye mashindano makubwa.
Ndio.
So I think kuna baadhi ya wachezaji watakatwa, lakini nadhani Musonda, Guede, Dube, Mzize inaweza kuwa ni moja kati ya safu bora sana ya ushambuliaji nchini.
Na muda mwingine kinachokuondoa sio ubora. Muda mwingine kinachoweza kukuondoa ni tamati ya mkataba wako.
Yeah, ni kweli. Hiyo na yeah.
Umeelewa vizuri? Muda mwingine. Kwa hiyo whoever ambaye mkataba wake unawezekana ukawa umeisha kwa wakati huo na pengine Yanga wakapata mshambuliaji bora zaidi, watasacrifice ambaye mkataba wake umetamatika.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kumuondosha mwenye mkataba lazima kuna taratibu zingine zifuate. Kuna utoaji wa fedha lazima utahusika kwenye compensation. Umeelewa vizuri? Alafu kumuongeza yule ambaye mkataba wake umeisha, kuna pesa nayo itabidi itumike. Wakati huo unatakiwa ulete tena mtu mwingine ambaye huyo naye hawezi kuja bure, inabidi itumike pesa. Kwa muda mwingine kinachomwaga ni nguvu ya pesa ambayo ipo kwenye club kwa wakati husika. Kwa hatuwezi kujua, tuwaachie wao Yanga na uongozi wao, wakimconsult mwalimu wao watajua nini ambacho wanakiamua.
Yeah.
Lakini so far Guede ni kama kaweka maswali magumu mezani.
Kabisa.
Yaani kimsingi anatetea kibarua chake.
Kwa hao wachezaji watatu, Skudu, Gift Fred pamoja na Okra. Jojob. Okra ameingia dirisha dogo.
Ndio.
Kwa hao watatu unafikiri nani ambaye amekupa afadhali angalau? Gift, eh?
Gift anakosa tu nafasi kwa sababu ya ushindani wa lakini kila muda aliyopata nafasi ya kucheza ameprove kwamba anaweza kuoffer something.
Mwanafasi anaocheza. Ni kweli.
Umeelewa?
Ni kweli.
Jaribu kuangalia jinsi alivyocheza Mapinduzi, jaribu kuangalia baadhi ya mechi za ligi alizopewa, anakuonyesha kwamba anacho cha kuofa. Isipokuwa sasa kuwatoa wale wawili watatu
Yeah.
ambao amewakuta pale, kupenetrate pana kazi nzito sana, na hiyo yote ni kwa sababu ya ubora. Lakini ukitoa Yanga, Azam pengine na Simba, kwenye hivi vilabu vingine Gift ni beki ambaye anaenda kuanza. Yaani ukitoa Simba, Yanga, Azam, kwenye hivi vilabu vingine vyote Gift ni beki ambaye anaenda kuanza.
Kwani Simba na Azam Gifters kwanza
Pana changamoto.
ipe?
Kwa mfano Azam kwa sasa hivi Fuentes anavyocheza pamoja na Yannick, I think hapo ndo pana changamoto pia.
Ukienda wamekuwa na matatizo yao ya hapa na pale, lakini kwenye game yao ni ngumu kwa Fred kuingia. Mimi ninachozungumzia ni kwamba hizi center back pairing za hizi timu zote tatu, zote zikiwa kwenye ubora wao, ni ngumu kwa Gift kupenetrate.
So kati ya Freddy na Che Malone,
Che Malone
kwa sababu umemwona anacheza game in game out.
yani ni Che Malone bila hata kumuona anacheza game in game out. Che Malone ni bora kuliko Gift Fred, yani ile kiuhalisia kabisa. Na yeye I mean Che ana suffocate kwa sababu pia timu yenyewe ina struggle, na yuko pia naye kwenye msimu wake wa kwanza, kwa na adaptations ya vitu vingi.
Ila naona wote hawana utofauti sana wanapokuwa na mpira.
Above all, Gift ni moja kati ya defender wazuri.
Tunakubaliana kabisa kwamba Skudu
Mimi siwezi kusema chochote.
sinaji hapa anamtetea.
Umeniuliza kati yao watatu.
Tushahama huko.
Twende.
Ndio, tushahama huko. Si ndio tunakuja kwa Skudu Jobu.
Skudu kafanyaje?
Mwendo kama Makudubela.
Da. SS Skudu bana, utambulisho wake da ulikuwa mkubwa sana na
Anyway.
Unajua ni rahisi kusema kwamba hajafikia matarajio.
walifanya kitu kizuri sana. Yeah.
Yani generally au kiufupi tu ni kwamba hajafikia matarajio.
Yeah. Yeah, ni kweli. Hajafikia matarajio. Basi sawa, tusikie hisia hapa.